Supported more than 25 million people with a 70 billion disbursed in loans and 4.5 billion in savings accumulated.
Eh. Uh-huh.
25 million.
Mhm.
So na tuliona census, tuliambiwa tuko around 50.
Mhm.
So inamaanisha half of the population ambayo tuko nayo walishaingia kwa ile mambo ya Hustler Fund, eh.
Mhm. Mhm. Walisha. Mhm. Mm.
So na hivyo ndio aliweza, that is, kuinsist, na pia at the same time, pia alisema, he also said that the fund is transforming lives by leaving small traders and ordinary citizens access to finance without the need for a payslip, security or land title deed.
Mm. Yeah. Mm.
It's simple, fair and made for the people, he said. That is also now also our president aliweza kusema that is wameintroduce a new program ambayo inaitwa Nyota.
Mhm. Mm. Nyota ni ya nini?
Yeah, Nyota inaitwa Nyota, backed by 20 billion from the World Bank.
Ehe. Yeah.
So it is a fund ambayo imepitia through World Bank.
Mm.
The initiative targets that is 800,000 young people between the age of 18 and 29 and up to 35 for persons and in persons living with disability, offering skills training, job experience and business support.
Mhm. Mm. Mm.
So there was a time pia tulikuwa tumeongelea kuhusu this program na tukaambia watu waende pale online.
Yeah. Mm.
So na pia president anaweza kuisema jana.
Yeah.
So if you're in that age group of between 18 to 29, and also unaona hapa pia kusema up to 35, make sure you just go and apply for that fund.
Mm. Nyota.
Yes, inaitwa Nyota. Enda pale mtandao tu, tafuta tu Nyota, follow the process ambayo ziko pale, kwa sababu sasa already it is the president amesema hii pesa already iko pale.
Mhm. Mm. Mhm.
And also just try it, kwa sababu ni vibaya sana ukatae kwenda kuapply na already isha mbio ilikuwa pale.
Mm. Mm.
So these are some of the things ambazo that is the president